Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na mzee wangu Mwaipaya OG na hapa tunakwenda kujuzana kile ambacho kinaendelea kunako klabu yake ya Simba. Huyu ni mwanachama na shabiki kindakindaki, wazungu wanasema aristocratic fans of Simba Sports Club. Mzee Mwaipaya, asalamu alaykum.
Wala usalama, vipi hali?
Safi, kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuamka salama leo siku ya Jumatatu, kama unavyoona afya tele, sauti natoka ni kama ya radi vile.
Ofisi hujafungua Mwaipaya?
Sijafungua ofisi kwa sababu Galaxy waliniambia kama wanakuja. Sasa wanapokuja Galaxy kidogo shughuli kidogo zisimame, kwa sababu ni media kubwa.
Yeah. Tuje tuzungumze jambo.
Tuzungumze jambo, na tukizungumza jambo watu wa Galaxy wanapenda sana kusikia Mwaipaya OG anatema cheche gani. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwanza niache ofisi ifungwe kwanza, ili tuende katika interview ambayo ni bora zaidi, tujuzane yaliyotokea pale.
Ndio. Tuanzie hapa. Jana tumeona barua ambayo inasambaa kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kimeishtaki ama kimetoa taarifa FIFA kwamba Young Africans inachokifanya sio kizuri. Kwako wewe walichokifanya ni kizuri na kina afya kwenye mpira wetu?
Kwenye mpira wetu huwa tunapenda kurudia kila siku. Umeelewa? Na mimi ni muumini mzuri wa kusemaga ukweli kila siku, huwa nazungumzaga vipi? FIFA wana taratibu zao za kuendesha mpira. FIFA wana taratibu zao za kuendesha mpira. Yaani narudia tena kwa mara ya tatu, FIFA wana taratibu zao za kuendesha mpira.
Ndio.
Na FIFA huwa wanasema kwamba yani FIFA wanaheshimu taratibu za serikali husika katika nchi ile pale, huwa wanaziheshimu. Kwa sababu hawezi kuendesha mpira FIFA katika nchi za aina yote bila kwanza kuwa na serikali. Umeelewa mpaka hapo? Huwa wanaheshimu. Lakini wana utaratibu wa kuendea vilabu katika kuelekea katika masuala ya mpira. FIFA huwa na kawaida kuzungumza kama vipi, huwa hawataki siasa zichanganywe na masuala ya mpira. Ndio taratibu zao. Kwa hiyo kwa ile hapa, kwa ile ambalo nani walizungumza, tulishazungumza kwa mara ya kwanza kwamba kweli mimi najua, mimi nafahamu kabisa kwamba hata klabu ya Simba na Mohamed Dewji wameshachangia michango hata ya kwenye CCM, kwa sababu ni wana CCM na yani wana CCM wamechangia michango, lakini wamechangia kinamna gani? Kwa kuepuka malungu ya watu wa FIFA kwamba wasione.
Kwa hiyo Chadema walichokifanya ni sahihi.
Yaani kwa hapo sijajua kama kweli barua ameshapeleka FIFA, umeelewa? Lakini kama wameingia katika muktadha wa kuzungumzia masuala ya mpira yasiingie katika siasa, watakuwa wako sahihi. Lakini kama wataenda kama katika mambo ya kiitikadi kichama, umesia, mimi ni mwana CCM. Sio umeelewa? Mimi mwana CCM. Lakini kama ataenda katika masuala yani wameenda katika engo ya mpira, katika engo ya mpira kusema kwamba vipi viongozi wa Yanga wamefanya makosa kuchangia kwa kutoa, yani kwa hadhara, kwa kutoa sauti hiyo, watakuwa wako sahihi. Kwa sababu nini, umeelewa? Kwa sababu watu walimsikia kama Engineer Hersi mwenyewe alizungumza zaidi ya mara tatu, umeelewa? Na mimi mwenyewe kidogo niliona kama pale ina ukakasi, umeelewa?
Lakini hili linakosa afya kwa maana kama ikitokea ni kweli bani likaja, tunafungiwa kama nchi kwenye masuala ya kifootball.
Hawawezi kuifungia nchi kama nchi. Wataondoka na mtu.
Si, hata klabu na yenyewe itakuwa salama.
Klabu ile husika ile ndio inaweza kupata shida, sio nchi.
Uliposema wataondoka na mtu ni mtu gani?
Wataondoka na mtu gani kama Engineer Hersi, kwa sababu yeye matamshi yake sikazungumza hadharani, umeelewa? Kwa hiyo huyo anaweza akampa bani akafungua maisha, asijihusishe na masuala aina yote ya mpira, umeelewa? Hiyo kama itakuwa yani kama ni official ambaye na imeshafika kule, umeelewa? Au imeshafika kasi, kama itakuwa official, basi adhabu yake ni kuondoka na mtu, kichwa cha mtu pale, ina maana anaweza kafungiwa maisha. Kwa sababu tena ni yani ni kitu ambacho, umeelewa? Ndio maana watu wanasema ni kuna kuharibikiwa. Na ndio maana tunataka unapotaka kuliendea jambo kubwa kama lile, lazima akili yako hiyo, yani kwanza akili yako, yani usifanye vitu kwa furaha sana, unaweza ukaharibu, umeelewa? Wala usifanye vitu kwa kukasirika sana, unaweza ukaharibu. Ukiwa na furaha kubwa zaidi, usifanye lile jambo, unaweza ukaharibu. Kwanza tulia kwanza, angalia, shusha furaha yako ile pale, alafu nenda katika jambo lile kwa ukubwa wake. Lakini ukifanya jambo kwa hasira zaidi, unaweza ukaharibu zaidi. Kwa mimi nachoona kwamba ile ilikuwa ni furaha tu zaidi ambayo ilipitiliza ya kusema Engineer Hersi kwamba na sisi Yanga tunachangia CCM sio milioni 100. Ile ilikuwa ni furaha zaidi ambayo imepitiliza, ambayo imesababisha kuleta ukakasi, umeelewa? Na hata wadau hapa ndani pale tumepata ukakasi kuona kwamba Tunajua yani kama yani mimi nisingekuwa shida sana kusema yani GSM kachangia CCM mabilioni ya pesa kwa sababu iko katika system ya chama Mohamed Dewji, na sasa huo ni utaratibu wake tu, kwa sababu ingekuwa jambo zima labda GSM akatoka dharau kusema mimi nimechangia hela, lakini yeye kwa sababu ni mfanyabiashara naye hajasema moja kwa moja hivyo, kwa sababu anajua vipi biashara zake zina wadau wengi, kuna watu wa vyama, kuna watu wengine hawana vyama, wanaenda katika biashara zake. Sasa ukishagawa vitu kama hivi unakuja kuigawa, yani unakuja kugawa hata mambo ya kibiashara zako.
Mzee Mwaipaya, kuna kile ambacho pia tumekiona jana, rais wenu wa heshima Mo Dewji amepost kwenye Instagram yake akiwa anawauliza wana Simba, wana Lunyas, nasikia dirisha la usajili bado halijafungwa, vipi nimlete nani? Wewe kama Mwaipaya, Mo Dewji alete mwingine nani katika kikosi cha Simba?
Mimi bwana, kama rais wa heshima kasema katua choice ni mlete nani hapo, ni klabu ya Simba pale. Mimi bwana nilikuwa nataka tumchukue yani huyu bwana mdogo.
Mbona unaingia kigugumizi mzee wangu, hujiamini nini?
Kuna watu wawili ambao wako vizuri zaidi.
Taja mmoja unayemtaka.
Mimi nataka atuletee yani huyu bwana mdogo Okello pale, yani Allan Okello pale katika klabu ya Simba.
Allan Okello kutoka Vipers.
Vipers pale.
Faisal mmemtupa kule.
Feitoto, yani nielewe kitu kimoja. Feitoto nishakwambia mimi nadili sana na Fadlu Davids. Wajua mimi ni muumini sana wa kumwangalia Fadlu Davids anasema nini. Fadlu Davids alishamsajili yani Morris Abrahamu wakati alisema na muhitaji namba 10 mzawa, akamtia Morris Abrahamu. Sasa mimi pale pale nikajua dili la Feitoto kwenda klabu ya Simba limekufa.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unamwambia tajiri tuletee Allan Okello kutoka Vipers.
Allan Okello kutoka Vipers tuletee pale. Huku wingi Okello, wingi Elia Mpanzu, namba 14 Bajabali, center forward Soa pale. Nimekwambia benki ya aina yote hata kama itakuwa yani imefungwa, yani likufuli kubwa inafunguka bila hata yani wanaume akiingia pale benki inafunguka.
Allan Okello, lakini bosi wake sasa kumwachia yule kijana.
Bosi na bosi lazima bosi mwingine ashuke chini. Wewe katika East Africa nani kuna bosi gani zaidi ya nani?
Modo
Zaidi ya Mo Dewji. Ukiachana Motsepe kuna Mo Dewji. Sasa huyu wa Vipers atakuwa nani pale? Inapigwa simu tu moja pale, Allan Okello watu wa Simba namtaka.
mko tayari kutoa mabilioni ya pesa?
Yeye mwenyewe anamchukua mwenyewe kwa mkono wake anamleta Dar es Salaam pale pale.
Tajiri
Huyo tajiri wa Vipers huyo.
anawaleteni.
Yaani analeta mwenyewe pale.
Lakini safari kama mmekamia mzee wangu, ukiangalia Simba inavyoshonwa kwenye usajili wa safari hii,
Ndio maana amesia, ndio maana tulikuwa na malengo ya kuwa mabingwa, yani kuchukua kombe la klabu bingwa.
huu usajili kweli sio wa ligi kuu.
Sio ligi kuu.
Ni kwa ajili ya kuchukua kombe la klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Na wachezaji wako unaona wanafaa kabisa kuchukua klabu bingwa.
Yaani vibaya vibaya, nimeshamsikia maneno anahojiwa Lucino Deloko, anahojiwa amezungumza kwamba kaongea sana na Fadlu Davids. Fadlu Davids amemwambia bwana, ndugu yangu, nahitaji uje kuwa kiongozi pale klabu ya Simba. Nahitaji uje kuwa kiongozi katika klabu ya Simba pale. Umeelewa? Anazungumza, unamwona sasa yani mchezaji mwenye vision ya maendeleo. Anasema kabisa lazima mkiwa katika timu, mimi nacheza kama center back, naweza kucheza full back mbili, naweza kucheza midfield, naweza kucheza full back, yani full back namba 3. Naiona timu ya aina yote bila kuwa na mazungumzo. Nimesikia mazungumzo ya Lucino Deloko ambaye anasema kaongea na ndugu. Kwanza jambo la kwanza anasema vipi? Kwanza katoka katika, alikuwa Ureno na kacheza na Thiago Jota yule pale ambaye ni marehemu ambaye amekufa yule pale. Amecheza naye timu moja na alikuwa rafiki yake, na vile vile akasemaje baada ya kurudi South Africa kule kuja kusajili, yani kuja kurudi South Africa baada ya kutoka katika kwa mkopo Israeli kule, alikutana na Fadlu Davids. Fadlu Davids ndio aliyempoint akasema nataka uje kucheza katika klabu yangu ya Simba.
Na ni beki unasema kwamba huyu ndio kiongozi wetu kwa sasa hivi.
Maelezo tu yanatosha kusema kwamba huyu jamaa ana idea kuwa kiongozi. Maelezo yake. Kwa sababu anasema vipi? Unakuwa ni beki wewe timu. Wewe ndio unaiskani timu, wewe yani unaiskani uwanja mzima.
Wewe ndio unaskani timu yako, wapi wana makuu, yani wapi hajakaba, wapi hajafanya chochote, umeelewa? Wewe unaskani timu ya upinzani pale. Kwa hiyo lazima tu tunasemezana na yani wachezaji ili tuende katika mafanikio.
Mzee Mwaipaya, kuna kile ambacho pia tulikiona kimesambaa kwa siku ya jana kuanzia mida ya kama asubuhi asubuhi hivi kuhusiana na mchezaji Suleiman Mwalimu Gomez kutoka kule Wydad, ikisemekana tayari ni rasmi amejiunga na kikosi cha Simba, lakini nyie mlikuwa mnaifanya kama siri hii, lakini Hans Rafael akaidukua na akaiachia. Baadaye Miki na mwenyewe akaja kusema kwamba ilikuwa kweli ni siri, lakini kwa sababu tayari kuna baadhi ya waandishi washai publish, kwa hivyo sio siri tena, Gomez ni mtu wa Simba na ilibidi atambulishwe siku ya Mwananchi, I mean siku ya Simba Day kama surprise.
Hiyo ni muongo tu kwa sababu yani namzungumzia kama huyo Asilafa labda kama yani kaidukua asili.
Miki ni muongo.
Angalia kwanza, ndio maana yani wachezaji walio point klabu ya Simba, usimuone hapa hapa. Suleiman Mwalimu alikuwa na visho sana ile jezi ile jezi ya blue ile pale. Suleiman Mwalimu. Simba alishafanya umafia zamani sana.
Si ndio?
Umeelewa? Simba yani sio siri kwa si wadau ambao tuna yani tuko in deep katika klabu ya Simba, tulikuwa tunajua, na ndio maana kila anakutajia mchezaji ndio walikuwa wanakuja kumtangaza, umesikia?
Inasemekana ilikuwa ni siri. Si nyie taarifa sawa mmezipata, lakini watu wa nje sasa ambao hawajui Simba, hawana connection na viongozi, ilikuwa ni siri, inabidi waonyeshwe siku ya Simba Day.
Hakuna. Yani hiyo siku ya Simba Day ataonyesha mtu ambaye hamna Hans Rafael wala hamna mchambuzi yote tapeli ambaye anajua kama siku ya Simba Day kuna mtu gani
Sio kwamba Hans ameidukua hii na akawaharibia mchongo
hajadukua, hana umaarufu wa kudukua vitu vya Simba. Yule pale kaona ni official kabisa kama ni vitu ambavyo vipo tayari vimesha trend, umeelewa? Ni vipo. Suleiman Mwalimu kwanza nikimzungumzia Suleiman Mwalimu ni mpambanaji, ni mchezaji mzuri. Mpaka anaondoka hapa kwenda kwa Wydad Casablanca alikuwa na magoli mangapi? Ina maana yule ndiye alikuwa mfungaji bora wa ligi yetu ya safari. Suleiman Mwalimu kama angebakia hapa, ni mchezaji mzuri, ni mpambanaji. Tunazidi kuongeza wapambanaji. Na kuna swali umeniuliza, inaonekana nyewe Simba kuna kitu gani mnakitafuta hapa, umeelewa? Unapomtia Suleiman Mwalimu, mchezaji mzawa ambaye analifahamu goli, basi ujue kuna hatari kubwa inaenda kutokea kule mbele kule.
mbele pale.
Sio umeelewa mpaka hapo? Yaani anayeka benchi ni moto, anayecheza ni moto.
Kwa hiyo sasa mbona Fadlu kama atachanganyikiwa aanze nani? Mwalimu Soa, kuna Dese Mukwala,
Yaani sio kuchanganyikiwa. Yaani kuna siku atapiga mtu 12 pale.
Mwaipaya.
Nakwambia tena, yani uko kwenda mbele kule.
Kwa jamii nini?
Yaani kuna mtu anaenda kupiga 12 hapa.
Kwenye ngao ya jamii sasa.
Mimi nachokwambia hapa, sitaki sikwambii.
Kwenye ngao ya jamii mzee Mwaipaya mtu anakula 12.
Usio kukimbiza watu. Wewe mbona yani kimdomo mdomo wewe unataka kukimbiza watu? Kuna mtu atakuwa 12 hapa. Wewe na moja Kamara. Fullback ya pembeni huko una nani Baba Esther. Ana miaka 18. Fullback huko una nani? Una Anthony Mligo au una Nabi Kamara. Nabi Kamara. Hakuna Kamara yote aliyefeli. Hakuna Kamara yote aliyefeli. Ukianza Kamara aliyechezea nani? Nani Liverpool. Unamjua kama yani hiyo yani nimehifadhi.
Nani anakula 12 hizo?
Yani hiyo nimehifadhi kwa sababu nakwambia kuna watu hapa nataka tukomeshe kabisa jeuri.
Mechi ijayo ni wewe upo na mtani wako
Nimekwambia tunataka kukomesha jeuri hiyo. Na bado narudia tena yani waamuzi wale wale wa nje warudi tena kwa mara ya pili.
kutoka Misri.
Wale wale wote wa nje wale. Tumkande mtu 12.
Kama mlivyokandwa waje vile vile.
Ile mechi kuna wasaliti, si umeona wasaliti wamekwenda upande wa pili? Ile mechi wasaliti walikuwepo. Kwani sisi hatujui? Sisi tunajua, sisi tunasoma, tumesomea Cuba.
Ulivyoitizama Young Africans, tuseme itoshe kusema kwamba Simba mmejizatiti kwenye kushindana nao kwenye mechi ya ngao ya jamii.
Nimekwambia vipi, nimeiangalia mechi yao kirafiki, walificha wachezaji na huyu hata na ndio maana narudia kwa Hans Rafael ambaye naambia yani ni wachambuzi matapeli.
Mdukuzi huyo.
Chambuzi tapeli. Na ibakie hivi kuwa alizungumzia kwamba eti kuna mtu Mohamed Doumbia sijui, sisi tuko tunatoa nani, yani alizungumzia usajili wa Mohamed Doumbia, kudunisha usajili wa klabu ya Simba kwamba ni mchezaji ambaye performance yake hata sijui nani sijui hata sijui Pacome Zizo hana chochote kwa yule Doumbia. Nimeenda kumwangalia pale Mesia, nimeenda kumwangalia nani Musa Balakonte pale, umeelewa? Yaani umeona kwamba wameuza, labda nikupe sasa, yani wameuza SMG, wamenunua nani, wamenunua lungu la Masai.
Mzee nikushukuru sana.
Wameuza SMG, wamenunua lungu la Masai.
Lungu la Masai lipi?
Huwezi kumwacha Khalid Aucho, na Khalid Aucho za ndani kabisa wale aliwaambia weka mpunga mezani pale. Sasa nani nyuma yuko sio watu wa Madeni, Madeni FC. Weka hela mezani, ni saini mkataba pale. Oh, unajua mpaka sisi nikagombea ubunge, ukagombea ubunge, weka hela mezani. Wameuza SMG, wamenunua lungu la Masai. Kwa hiyo nimeangalia wale watu wale, nimeangalia titu for tatu hapo. Kuanzia mwanzo uchezaji wao, na wamecheza na timu ambayo ilikuwa haijulikani wanacheza mfumo gani hiyo timu, maana ni timu ya kitoto tu baba. Nachokuambia kuna mtu anakuja kula 12 bila.
Shukrani sana.
Asante.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.